Chama cha Wafanyakazi wa Serikali na Afya Tanzania almaarufu kama TUGHE kimefanya kikao chake leo tarehe 23 mwezi wa pili 2024 katika ukumbi wa kufanyia mikutano uliopo ndani ya manispaa Morogoro mjini kupata tathmini, kujua maendeleo ya wafanyakazi, lakini pia kupanga majukumu na kukumbushana baadhi ya vitu, hasa kusimamia haki za wafanyakazi kwa kufuata ilani na katiba ya chama hiko. Mkurugenzi wa utawala na usimamizi wa rasilimali watu Hawa Mniga ameeleza kuwa chama kimejipanga madhubuti na kwa kuonyesha hilo kimetenga bajeti kwa ajili ya shughuli zote za chama.
Naendelea kuahidi kutoa ushirikiano kwenye chama kwa sababu chama hiki kimekuwa msaada mkubwa kwenye management, kimekuwa msaada wa kufikisha changamoto za watumishi, lakini pia kutafuta suluhu zake kwa wakati. Na kwenye hili management imetenga kiasi cha fedha kwa ajili ya kuweza kusupport mikutano mbalimbali ya chama pale ambapo inatokea. Kwa hiyo hatuwezi kusema kiasi gani kwa sababu hatujajua mpaka mwisho bajeti itakapokuwa approved, lakini kuna kutambua hili bajeti ya fedha kwa shughuli za chama imetengwa.
Katibu wa TUGHE mkoa wa Dar es Salaam naye akaunga mkono shughuli zinazofanywa na chama hicho.
Pongezi TUGHE tawi la Tila kwa kuweza kusimamia katiba ya chama na kuwa na huu mkutano mkuu wa TUGHE. Huu mkutano ni muhimu sana kwetu sisi wanachama kujua mwelekeo wa chama ndani ya taasisi yetu, mafanikio yake na mipango mingine ya mwaka husika kwa ajili ya chama chetu. Kwa nawapongeza sana viongozi kwa kuwa waelewa na ambao wanawajibika katika majukumu ambayo walikubali kuwa nayo.
Katibu TUGHE Taifa na mgeni rasmi wa tukio hilo Amani Msuya amesisitiza mshikamano wa kweli katika chama hiko na kuweka mbali upotoshaji wowote unaoendelea, hasa kupanga majukumu kwa kila sekta ya chama hiko.
Component ya kwanza ni kuhakikisha tunasajili wanachama wengi zaidi, sio kwa kuwalazimisha, lakini kwa kuwaelimisha. Lakini la pili ni kuhakikisha tunatekeleza yale majukumu ya chama kama ambavyo mmefanya leo. Hapo mnaimarisha chama. Tumsaidie Mheshimiwa Rais kuyasema yale mazuri ambayo serikali inafanya, hasa tunapokwenda kwenye mitandao na maeneo mengine tukakuta kuna baadhi ya watu wanaenda kuzungumza negatively, wakati wewe mtumishi wa umma unajua ukweli alafu ukanyamaza. Maanake ukinyamaza unaifanya jamii inafikiri ule upotoshaji ulioko kwenye chombo cha habari au kwenye mtandao ndio ukweli.
Usisahau kusubscribe Kunguge TV. Mimi ni Anthony Emmanuel Mpandula.